إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باب الحيض. Desturi ya wanazuoni wa fiqhi na hadithi wanapoandika vitabu katika masala ya fiqhi ya ibada na mengineo, huanza na mlango wa tahara, na mlango wa tahara humaliza kabla ya kuingia katika sala na mlango wa babu alhaidh, baada ya kutanguliwa na babu tayammum. Na ndivyo Al-Allama Ibn Qudama Al-Maqdisi na yeye vile vile alivyokwenda katika kitabu chake cha Umdatul Ahkam, na Ibn Hajar katika Bulughul Marami pia vile vile ndivyo alivyokwenda. Hakika ni mlango muhimu sana unaofungamana na masala ya wanawake, hasa kwa kwamba ni jambo ambalo hawawezi kufanya ibada zao sawa sawa bila ya mlango huu kwa kujua masala ya haidh, masala ya nifas na masala ya istihadha. Haya mambo matatu yote yanahusiana na masala ya wanawake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha. Bibi Aisha radhiallahu anha alikuwa akifundisha wanawake, na wanawake wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kutaka istifsar na istifta na kujua na kuuliza, ili wajue namna ya kujitahirisha wanapofikwa na hali zao ambao Allah subhanahu wa ta'ala alowawekea na kufanya ibada yao hali ya kuwa wako safi. Insha Allah tuanza mlango huu katika Umdatul Ahkam, na kabla ya kuingia katika hadithi zetu ambayo tunazoendelea nazo katika kitabu hichi leo, tutarajia insha Allah kuwa na utangulizi kuzungumza kwa jumla masala yanayofungamana na tahara hii ya wanawake ambayo yawapata kina mama zetu, akhawati zetu, ahli zetu, damu ya haidh, damu ya nifas na damu ya istihadha. Mambo haya matatu yana ahkamu zake kama Allah alivyoeleza katika Qur'an na kama Allah alivyoeleza katika nini ahadith. Tutajaribu kufupisha, pamoja na kwamba kabla ya kuingia katika ahadith tutapitia baadhi ya mambo, halafu baadaye tuendelee na zile hadithi tano ambazo Al-Hafidh Ibn Qudama alizileta katika mlango huu. Na hapa ameleta ahadithi na ndani yake huwa kuna masala ambayo ni muhimu, yani ya kwamba huwa twapenda kuyagusia katika vitabu mbalimbali, kuzidi kufafanua masala haya na kuzidi kufaidika insha Allah.
Kwa sababu ya kwamba tutaweza tukasoma, yani tukawa hatujui ya kwamba tutapata muda tena ya kusoma kitabu chengine, yani tukaingia katika mlango huu tukafaidishana. Na haya vile vile nataraji niliyafanya tulipokuwa tusoma Bulughul Marami, yani ya kwamba tulipofika katika mlango huu tulichukua muda kidogo katika kufafanua na kuyaweka wazi. Naam, alhaidh wanifas, haidhi na nifas. Wasema maulama ndani ya kitabu hichi Alfiqhu Almuyassar fi Dawi Alkitabi Wassunna, alhaidh lughatan, tamko la haidh katika lugha, assailan, assailanu ni mtiririko, ni mtiririko, kitu chenye kutiririka. Wa shar'an, na katika sheria, damun tabi'iyatun wa jibillatun yakhruju min qa'ri ar-rahim fi awqati al-ma'luma au fi awqati ma'luma hali sihhati al-mar'a min ghairi sababin wala wilada. Wasema maulama, damu ya haidh ni damu gani? Damun tabiiya wa jibilla, ni damu tabiiya, damu ambayo ya kitabii na ni damu ya kimaumbile, Allah ameiumba, ni damu kama damu ambayo za kawaida. Yakhruju min qa'ri rahim, yenye kutoka ndani ya kizazi, fi awqatin ma'luma, katika nyakati maalum, hali sihhati almar'a, katika hali anapokuwa mwanamke ana siha na afya, ndiyo hupata damu kama hii, min ghairi sababin, pasi na sababu yoyote, ndio ikaitwa damun tabiiya. Damun tabiiya ni damu ya kimaumbile, damu ya kitabia ya natural, wajibilla na kimaumbile. Damun tabiiya ni damu ya kimaumbile, wajibilla yakhruju min qa'ri rahim, yenye kutoa kwenye kizazi, fi awqatin maaluma, katika nyakati maalum, hali sihhati almar'a, katika hali ya siha ya mwanamke, min ghairi sababin, pasi na sababu yoyote, wala wilada wala kuzaa. Hii ndio damu ambayo ni ya nini? Ni ya haidh. Na kuna taarifu nyingine nyingi ambazo maulama walioeleza damu ya haidh ni damu ya aina gani. Ni damu ambayo ya kitabia ya kimaumbile, na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipompata Bibi Aisha ameingia katika siku zake na wako safarini kwenda hija, akamwona yualia, akamwambia ana fisti, je, unaingia katika haidh? Akaambia naam. Akamwambia inna hadha shay'un katabahu Allahu ala banati Adam, ni jambo ambalo Allah aliandika kwa banati za Adam, lazima ziweko. Kwa hivyo ni damu ambayo ya kiumbile inayomtoka mwanamke katika nyakati ambayo maalum anapokuwa nasiha, min ghairi sababin, pasi na sababu yoyote, min ghairi sababi wilada, min ghairi sababi wilada, min ghairi sababi wilada, pasi na sababu ya kuzaa, min ghairi sababi wilada, pasi na sababu ya kuzaa. Hii ndiyo damu ambayo ni ya nini? Ya haidh. Ni damu ya kitabia yenye kumtoka mwanamke katika wakati maalum anapokuwa nasiha, pasi na sababu za kuzaa. Wanifas, na nifasi nini? Damun ni damu, yakhruju min almar'a, yenye kutoka kwa mwanamke, inda alwilada, wakati anapozaa. Inda alwilada, wakati anapozaa. Damun ni damu, yakhruju min almar'a, yenye kumtoka mwanamke, inda alwilada, wakati anapokuwa ni mwenye kujifungua mtoto, hutokwa na damu kama ile. Hii ni damu ambayo yaitwa damu ya nini? Ya nifasi. Kwa hivyo aina mbili zote hizi ni aina ambazo zampata kila mwanamke ambaye ni mzima na ana siha. Hii ndiyo nukta ya kwanza ambayo tutakwenda kuizungumza.
Nukta nyingine, bidayatu waqti lhaidh wa nihayatuhu. Bidayatu waqti lhaidh, kuanza kwa wakati wa haidh, wa nihayatuhu, na kumalizika kwake. Jambo hili la haidh ambayo tutaeleza ni kitu gani, mwanzo wake ni upi na kumalizika kwake ni ukupi. Wasema ahlul ilm, la haidha qabla tamami 9 sinin, la haidha, hapana haidh qabla tamami 9 sinin, kabla ya mwanamke kutimia miaka 9. Liannahu lam yathbut fi lwujud limraatin hidha qabla dhalika, kwa sababu haikuthubutu ya kwamba kupatikana mwanamke ambaye amepata haidh kabla ya umri huu wa miaka 9. Waqad ru'iya an Aisha, imepokewa riwaya kutoka kwa nana Aisha radhiyallahu anha annaha qalat idha balaghat aljariya 9 sinin fahiya imraa, ya kwamba anapofika mtoto wa kike miaka 9 fahiya imraa, huwa ashakuwa ni mke, huwa ashakuwa ni mke. Kwa hivyo hapa kwa kauli hii na hadithi hii dhakarahu Tirmidhi, athar hii ameieleza ameitaja al-Imam Tirmidhi wal-Baihaqi na al-Imam al-Baihaqi fi Sunan al-Kubra, katika kitabu chake cha Sunan al-Kubra, biduni isnadin, pasi na isnad, pasi na sanad ambayo yenye kujulikana ambayo iliyoshikisha maneno haya mpaka kwa nana Aisha. Kwa hivyo tazungumza nukta hii, kuanza kwa wakati wa haidh na kumalizika kwake. Wala haidha baada 50 sana fi lghalib ala sahih, wasema wanachuoni, wala haidha, wala hapana cha haidhi tena baada 50 sana fi lghalib ala sahih, baada ya mwanamke huyu kufika umri wa miaka yani 50 fi lghalib, wakati mwingi sana, ala sahih, kwa kauli ambayo ni sahih. Yani yaseme ya kwamba mwanamke aghlabia akifika umri wa miaka 50 huwa ghaliban huwa apati tena haidh. Waqad ruwiya an Aisha, vile vile imepokewa kutoka kwa nana Aisha kama alivyotaja yani athari hii al-Imam Ibn Qudama katika Al-Mughni mujallad wa kwanza safha 406, annaha qalat, ya kwamba nana Aisha asema idha balaghat almar'atu, atakapofikiria mwanamke 50 sana, umri wa miaka 50, kharajat min hadd alhaid, huwa tayari ashatoka katika mipaka ya kupata haidh, huwa hapati tena haidh. Nani ya kwamba athari hii ya pili ameitaja al-Imam Ibn Qudama katika Al-Mughni mujallad wa kwanza, na athari ya kwanza nasema ya kwamba ya kuonyesha mwana mtoto wa kike au kijana cha kike akifika miaka 9 huwa tayari ashakuwa nini? Ashakuwa ni mke. Ameitaja al-Imam At-Tirmidhi na al-Imam Al-Baihaqi katika As-Sunan Al-Kubra. Na hapa vile vile kuna khilaf ya maneno ya maulama, wengine wamekhtalifiana wakasema ya kwamba je, kubaligh una umri maalum na haidhi kukatika kuna umri maalum? Asema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Ad-Dima'u At-Tabi'iyya. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi ana kitabu chake akiita Ad-Dima'u At-Tabi'iyya, damu za kiasli za kitabia, ambacho walillahi alhamd tumewahi kukifasiri kwa lugha ya Kiswahili na kina faida kubwa. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, waqad ikhtalafa alulama rahimahumullah, wamekhtalifiana wanazuoni, Allah awarehemu, hal lisinni alladhi yataatta fihi alhayd haddun muayyanun bihaythu la tahidhu aluntha qablahu wala ba'dahu. Je, yani ile haidh ambayo inampata mwanamke una miaka maalum ambayo mwanamke Hawezi, yani ya kwamba haidh haiwezi kuja kabla yake wala baada yake. Wa anna ma yatiha qablahu, na kwamba kile kitakachokuja kabla, yani manake umri ule au muda ule, au baadahu, au baada yake, fahuwa damun fasadin, itakuwa ni damu ambayo ya magonjwa, la haidha, si haidh. Maulamaa wamekhtalifiana, kuna umri maalum kwa mujibu wa dalili za Qur'ani na Sunna ambazo mwanamke hupata haidh. Lau atapata mwanamke damu kabla ya umri ule au baada ya umri ule, itakuwa basi ni damu ya magonjwa, si haidhi. Asema Sheikh, ikhtalafa alulamau fi dhalik, wamekhtalifiana wanazuoni juu ya hili. Baada an dhakara alikhtilaf, ikhtalafa alulamau fi dhalik, wamekhtalifiana maulamaa juu ya hili. Qala ad-Darimi, asema mwanachuoni al-Imamu ad-Darimi, baada an dhakara al-ikhtilafat, baada ya kutaja ikhtilafu za wanazuoni juu ya je, kuna umri maalum wa mwanamke kupata haidh, na lau atapata kabla umri ule itazingatiwa ni haidh au itakuwa ni damu ya maradhi. Asema al-Imamu ad-Darimi, kullu hadha indi khata, yote yaliyozungumzwa haya kwangu mimi ni makosa haya. Kwa nini? Asema lianna almarji'a fi jamii dhalika ila alwujud, kwa sababu marejeo ya yote haya yarudi katika kupatikaniwa ile damu, yarudi katika kutoka ile damu. Fa ayu qadrin, kiasi chochote, wujida, kitakachopatikana, fi ayi halin wa sinnin, katika hali yoyote na umri wowote, wajaba ja'luhu haidhan, ni wajib yani kuifanya kwamba ile ni haidh. Kadri yoyote na kadri yoyote ya damu na kadri na umri wowote ambao itakaopatikana na kutoka damu ile lazima kuwa ni haidh. Wallahu a'lam, na Allah ajua zaidi. Al-Imam ad-Darimi yasema, yani yote haya hayaangaliwi miaka, yaangaliwa ile damu itakapotoka na sifa zake zikawa ni sifa za haidhi, pale pale, iwe ni umri wa miaka 9 au umri gani, itakuwa ni haidhi. Wallahu a'lam, Allah ndiye mjuzi zaidi. Mpaka hapa ni maneno ya al-Imam ad-Darimi. Sheikh Ibn Uthaymeen asema, wa hadha alladhi qalahu ad-Darimi huwa as-sawab, na haya ambayo aliyasema al-Imam ad-Darimi ndiyo sawa, ya kwamba yani yazingatiwa damu itakapotoka katika kadri yoyote, kiasi chochote na katika umri wowote. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen, maneno aliyasema al-Imam ad-Darimi huwa as-sawab, ndiyo sawa. Wa huwa ikhtiyaru Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na ndiyo chaguo aliyochagua kauli hii Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa mujallad wa 19 safha 237. Famata ra'at al-untha al-haidh fahuwa haidhun, famata ra'at al-untha al-haidha, wakati wowote mwanamke huyu atakapoona haidh fahuwa haidh, ni haidhi kwa sifa zake zilizotajwa. Wa in kanat duna 9 sinin, hata kama atakuwa yuko chini ya umri wa miaka 9, au fauka 50 sana, au akaona haidh akiwa katika umri wa zaidi ya miaka 50. Kwa nini asema wadhalika? Lianna ahkama alhaidhi, kwa sababu hukmu zinazofungamana na haidhi allaqaha Allahu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, amezifungamanisha Allah na mtume wake kwa juu ya kitu gani? Ala wujudihi, kwa kupatikana ile haidhi. Ile haidhi itakapopatikana sawa chini ya miaka 9 au akawa ashafika 50 na zaidi, akawa damu ya haidhi yatoka na damu, sifa ya damu ile ikawa ni sifa ya haidhi kama ilivyosifiwa katika nusus, basi moja kwa moja itakuwa hiyo ni haidh. Kwa hivyo ya kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen yeye amekwenda na kutilia nguvu ya kwamba hakuna yani umri ambao maalum wa mwanamke kuanza kupata haidh na umri ambao ni maalum Wa mwanamke kukatika haidhi yake ni kwamba wakati wowote haidhi itakapokuja iwe na sifa ya haidhi, yani kwa kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na al-Imam ad-Darimi na Ibn Uthaymeen, asema famata ra'at al-untha al-haidha fahuwa haidh, mahala popote pale atakapoona yani mwanamke haidh itakuwa hiyo ni haidh, sawa ikaonekana kwa mtoto kabla ya miaka 9 au sawa ikaonekana kwa mwanamke ambaye ashafika umri wa miaka 50. Masala ya mengine ya tatu, muddatu lhaidhi, muda wa haidhi. Je, haidhi una muda wowote? As-sahih, kauli ambayo ni sahih, annahu la hadda liaqallihi wala liaktharihi. Asema mwenye kitabu Alfiqhu Almuyassar, kauli ambayo ni sahih, haina muda maalum wala liaktharihi, au wingi wake, wa innama yurjau fihi ila alada walurfi, ili isipokuwa watu wanarejea katika hili kulingana na ada na dasturi za watu, lakini la hadda liaqallihi wala liaktharihi, hakuna mipaka wa kusema ya kwamba muda wa haidh mchache huwa ni siku kadhaa na wingi wake huwa ni siku kadhaa. Asema mwanachuoni Ibn al-Mundhir katika kitabu hichi cha Tamamu lminna fi fiqhi lkitab wa sahihi sunna, qala Ibn al-Mundhir rahimahullah, asema al-Imam Ibn al-Mundhir, wa qala taifa, wakasema pote la wanazuoni, laysa liaqali lhaidhi wala liaktharihi haddun bilayam, hakuna uchache wa haidhi wala wingi wake masiku maalum. Qala Ibn Uthaymin, asema mwanachuoni Ibn Uthaymin katika kitabu chake Addimau Tabiiya, asema wa huwa ikhtiyar Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na hili ndiyo chaguo la Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ya kwamba haidh hauna muda maalum ambao wa siku chache wala nyingi. Wa huwa sawab, asema na ndiyo sawa, liannahu yadullu alayhi alkitab wassunna walitibar, ni jambo ambalo laja na kitabu na sunna na mazingatio. Hii ndiyo hali ambayo aliisema Sheikh Ibn Uthaymin akinukulu kutoka kwa nani? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Wa ala hadha, asema mwenye kitabu hiki, wa ala hadha, kwa ajili hii, fama dhahaba ilayhi kathirun min alfuqaha, kauli ambayo walokwenda nayo wengi katika mafuqaha, bianna aqalla zamani alhaidh, kwa kwamba muda uchache wa zama za haidh yaumun wa laila, ni mtana na usiku. Katika vitabu vya fiqhi wasema maulama wa fiqhi anna aqalla zamani alhaidh, ya kwamba uchache wa muda wa haidhi yaumun ni mtana, wa laila na usiku, wa aktharuhu na wingi wake 15, ni siku 15 au nahwaha au na mfano wake. Asema la dalila alaihi, ni jambo ambalo pamoja mafuqaha wanazuoni wa fiqh wamelitaja, lakini la dalila alaihi, ni jambo ambalo halina dalili. Maneno haya ameyasema mwenye kitabu hichi Tamamul Minna fi fiqhi lkitabi wa sahihi sunna. Alafu akataja kauli ya Sheikh Ibn Uthaymin ambayo katika Sharh al-Mumti' asema qala Sheikh Ibn Uthaymin, asema Sheikh Ibn Uthaymin, min an-nisai man la tahidhu aslan, kuna wanawake ambao hawapati haidhi kabisa. Wa minhunna, na kuna baadhi ya wanawake man tahidhu saat, haidhi yao inakuja kwa masaa, thumma tathur, kisha pale pale inatahirika. Hii maneno haya ni katika kutilia nguvu maneno ya muallif katika kusema ya kwamba kauli ambayo maulama wengi wameitumia ya kwamba haidh, yani ya kwamba uchache wake, zama za uchache wake ni mtana na usiku, na wingi wake ni siku 15, ni jambo ambalo halina dalili, na kwa maneno ambayo aliyosema Sheikh Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi. Kwa hivyo haya ni masala mengine tumetaja kwamba kauli mbili juu ya masala, je, kuna umri ambao maalum Wa mtu kuanza haidh na haidh kukatika. Tukataja kauli ya kwanza ya athari mbili na vile vile kauli ya maulama. Alafu muddatu tuhri baina alhaidhataini, muda wa kutahirika mwanamke kati ya haidhi mbili. Je, kuna muda maalum ya kwamba mwanamke anakaa kati ya kutahirika baina ya hedhi mbili, yani akapata siku zake mwezi huu, halafu baadaye tuseme kuna muda maalum mpaka apate yani mwezi ujao siku zake mwezi mwingine? Dhahaba kathirun min alfuqaha, asema wamekwenda wengi katika wanazuoni, ila tahdidi muddati tuhri baina alhaidhatain, katika kuweka yani ya kwamba mipaka na masiku, muda wa kujitahirisha au muda wa mtu mwanamke kuwa tahara baina alhaidhataini, kati ya hedhi mbili, maa ikhtilafihim, pamoja na kukhtalifiana kwao, fi hadhihi almudda, katika muda. Yani kuna maneno ya ikhtilaf baina wanazuoni, yani muda wa kutahara ya mwanamke baina ya hedhi mbili huwa kuna muda maalum, wiki 2, siku 15 au siku 20. Asema wasahih, na kauli ambayo ni sahih, annahu la hadda limuddati tuhri, hakuna mipaka ya muda ya tahara baina alhaidhataini, kati ya hedhi mbili, la liaqallihi, si uchache wake, wala liaktharihi, wala wingi wake. Idh la dalila yanussu ala dhalika, hakuna dalili ambayo iliyokuja katika masala hayo, hakuna dalili ambayo iliyokuja katika masala hayo. Kwa hivyo itategemea ikiwa baina ya hedhi mbili yuwakaa wiki 2 akawa yuwaswali, akaa siku 20, yani ya kwamba ni jambo ambalo liko, lakini hakuna dalili iliyokuja kusema mwanamke mpaka kupata tena siku zake hapa katikati ataswali siku 30, ataswali siku 20, ataswali 15, bali kila mwanamke huwa yuwajijua mwenyewe katika hali yake ambayo iliyokuwa. Hii ndiyo hali ambayo iliyoko. Naam, baada ya hapo kuna masala mengine ya kwamba alamatu tuhri, mwanamke anapokuwa katika masala ya kuingia siku zake, alamatu tuhri, alama ya kujitahirisha au alama ya kutahirika mwanamke anapokuwa katika siku zake, ikawa sasa ashamaliza, alama itakayomjulisha kwamba yeye tayari ashatahirika nini? Yu'rafu tuhur min alhaidhi, hujulikanwa kwa kutahirika mwanamke kutoka katika ada yake, bikhuruji alqassati albayda, kwa kutokwa na alqassati albayda. Qassati albayda yasema ni sailun abyad, ni yale maji meupe, yakhruju, yenye kumtoka, idha tawaqqafa alhaidh, haidhi inaposimama. Alama ya kwanza ya mwanamke kuonesha ashatahirika na damu ya haidh ni yale maji meupe ambayo yaitwa alqassatu albayda, maji meupe yanayomtoka wakati haidhi inapomalizika. Kutokwa mwanamke na maji meupe ni dalili ya kwamba ashatahirika. Fa idha lam yakun min adatiha khuruju hadha sail, ikiwa si ada yake kutokwa na maji haya, kuna wengine watokwa, wengine hawatoki. Fa alamatu tuhuriha, alama ya kutahirika kwake, aljafaf, ni ule ukavu ambao utakaopatikana katika pale mahali damu inapotoka. Sasa atafanyaje? Bi an tadaa qutnatan bayda fi farjiha, ataweka kijipamba cheupe kwenye nafsi yake. Fa in kharajat, itakapotoka pamba ile, walam tataghayyar bidamin, na isibadilike ile pamba kwa kuwa damu au sufra au umanjano au kudra au rangi ya ukahawa, fadhalika alamata tuhuriha, hiyo itakuwa ni alama ya kutahirika kwake. Hiyo itakuwa ni alama ya nini? Ya kutahirika kwake. Kwa hivyo, je, mwanamke iwatahirika vipi? Alama ya kutahirika mwanamke ya kwamba ashatahirika na haidhi ni ipi? Ni alqassatu albaydha, ni kutoka yale maji meupe. Yale yakitoka ni dalili ya kwamba haidhi imesimama.
Ikiwa si maumbile yake kutokwa na maji kama yale, aljafaf ni ule ukavu. Ukavu atajijuaje? Atachukua kipande cha pamba atatia katika nafsi yake, ikiwa itatoka ina damu bado haijatahirika. Ikiwa cha pamba ile itatoka ina umanjano umanjano, bado hajatahirika. Ikiwa itakuwa na rangi ile ya kahawa kama ya kijivujivu au ya vumbi, bado itakuwa hajatahirika. Lakini pamba ile itakapotoka hali ya kuwa tayari, yani ya kwamba haina kitu, hiyo ni alama ya nini? Ya tuhuri. Na hili ni jambo ambalo ni muhimu sana. Alafu Sheikh aseme ya kwamba tambihatun, katika hii kuna uzunduso ataghayyur fi muddati alhaid, yani kubadilika ule muda wa haidh. Wakati mwingine mwanamke ajua mimi napata siku 6, mara ghafla akapata siku 5, mara ghafla akapata siku 8. Je, hukumu hii kwa mwanamke itakuwaje? Asema mwenye kitabu hichi Tamamul Minna fi fiqhi alkitab wa sahihi sunna, idha zadat muddatu alhaid, utakapozidi muda wa haidh, au naqasat, au ukapungua muda anil muddati almu'tada, na ule muda wake wa kawaida, bi an takuna adatuha mathalan 6 ayyam, mathalan mtu ajua siku zake ni siku 6, lakini fatazidu li 7, yani ikazidi siku moja au mbili, au aksihi, au ikapungua siku moja au manake mbili. Fasahih, kauli yenye sahih au kauli ni sahih katika masala haya, annahu mata ra'at ad-dam, wakati yule pale atakapotoka damu, fahuwa haidhun, itakuwa ni haidh. Mathalan inkwenda mpaka siku 7 damu bado iko, itakuwa si damu ya ugonjwa, ni damu ya haidh. Wa mata ra'at at-tuhr, na pale atakapoona dalili za tahara, yeye apata siku 6, ikifika siku 5 ikiwa ni mwenye kutokwa yale maji qasatul baydha yakamtoka, au ikiwa ni mwenye kumaliza kwa kuona ukavu, baada ya kujiangalia tena katika kutumia pamba akaona kwamba ashakuwa mkavu, fahuwa tuhurun, atakuwa tayari yeye ashatahirika. Kwa hivyo leo ule muda yani wa haidh utazidi au utapungua, kitakachoangaliwa ni nini? Ni damu. Pale damu ikiwa bado iko itakuwa ni haidh, na ikiwa ametahirika, yani itakuwa manake nini? Tayari ashatahirika. Hii pia vile vile ahbab, ni jambo ambalo ni muhimu, tumeonelea tulieleze katika masala haya. Ataghayyur fi waqti alhaidh, yani mabadiliko katika wakati wa haidh, mabadiliko katika muda wa haidh. Tutaeleza mabadiliko katika wakati wa haidh. Wakadhalika idha taqaddama, na vile vile itakapotangulia, au taakhara alhaidh, au kuchelewa haidh, an adatiha, kwa ada yake, ka an yakuna fi awali shahri, kama mfano ikiwa yeye ada yake ni mwanzo wa mwezi, fatarahu mathalan fi akhirihi, mwanzo wa mwezi ikapita, akaja akaona damu mwisho wa mwezi, au aksu dhalika, au yeye apata mwisho wa mwezi, mara ghafla akapata mwanzo wa mwezi. Fasahih, kauli ambayo ni sahih, annahu mata ra'at ad-dam fahuwa haid, pale atakapoona ile damu, sawa ikiwa yeye wapata mwanzo wa mwezi, lakini ghafla ikaruka ikaja akapata mwisho wa mwezi, asipate tabu, maadamu ataona damu, damu ile iwe na sifa ya haidh, basi itakuwa ni haidh. Wa mata ra'at at-tuhur, na pale atakapoona utahara, fahuwa tuhurun, yeye atakuwa hiyo ni tahara, kalmasalati sabiqa tamaman, kama katika masala ambayo yaliyotangulia. Wa hadha madhhabu Shafi'i, na hii ndio kauli ya madhhab ya Shafi'i, wa ikhtiyar Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa Ibn Uthaymeen, wa qawahu sahibu al-Mughni, na akaitilia nguvu mwenye kitabu cha nani? Cha al-Mughni. Kwa hivyo kwamba muda ukizidi au ukipungua katika ada ya mwanamke, kinachozingatiwa nini? Ni kule kuona damu, na katika kutahirika ni zile sifa mbili. Na vile vile wakati wake, leo yuwapata mwanzo wa mwezi, Akaja akapata mwisho wa mwezi au yapata mwisho wa mwezi ikabadilika kwa climate au kwa chochote, basi kitachozingatiwa ni damu katika na hali zake na sifa zake, na vile vile na upande huu kitakachozingatiwa yani ni kwamba ile tuhur. Sasa je, damu ya haidh ina alama yake? Naam, zimekuja hadithi ina rangi tatu. Launuhu, rangi ya nini ya haidh? Assawad. Damu ya haidh ni damu ambayo ni nyeusi, kwa hadithi aliipokea al-Imamu an-Nasai ya Fatima bintu Hubaysh alipomwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi napata damu nyingi ya istihadha. Mtume akamwambia, idha kana damu lhaidh, ikiwa ni damu ya haidh, fa innahu aswadun yu'raf, damu ya haidh ni nyeusi yajulikana. Faamsiki ani salat, ukiiona damu ni nyeusi sasa wacha kuswali. Fa idha kana al-akhar, ikiwa ni rangi nyingine, fatawadhai, tawadha usali, fa innama hiya irqun, huwa ni damu ambayo ya nini? Ya maradhi. Kwanza kabisa inkuja rangi ya damu ya hedhi, damu gani? Nyeusi. Ya pili alhumra, inakuja kwa rangi nyekundu vile vile, kwa rangi nini? Nyekundu. Na pia vile vile asufra, umanjano. Umanjano vipi? Wasema maulama, huwa almau alladhi tarahu almar'a, ni yale maji ambayo anayaona mwanamke wakati wa haidh, kasalid, kama usaha, ya'luhu sfiraran, ambao ndani yake una wekundu. Maji ambayo ni kama usaha, lakini ndani yake una nini? Wekundu. Anapouona wakati wa haidh, yani huwa itakuwa ni nini hiyo? Ni haidh. Alafu na rangi nyingine alkudra. Kudra ni rangi kama ya kahawa. Alkudra ni rangi kama ya nini? Ya kahawa. Wasema maulama, huwa ma kana launuhu yanhu nahwa sawad, ni rangi ambayo au ni ile ambayo rangi yake imfanana kama rangi nyeusi, kama rangi nyeusi. Wengine nasema rangi kama rangi ya kahawa au rangi ya majivu. Hii vile vile mwanamke akiiona ni dalili ya nini? Ya haidh. As-sawad yani weusi, alhumra wekundu, as-sufra ule umanjano, na alkudra na nini? Na alkudra. Asema tena maulama, alkudratu wassufra la takunu haidhan illa fi ayami alhaidh, ule umanjano na ukahawa hauingii katika hukumu ya haidh isipokuwa ikiwa mtu ataona au mwanamke ataona maji mekundu au maji ya rangi ya majivu kama ya chocolate chocolate wakati wa haidhi, itakuwa hiyo ni haidhi, itakuwa ni haidhi. Wa fi ghairi dhalika, lau ataona umanjano yamtoka au kama rangi ya majivu wakati ambao si wa haidhi, itakuwa si haidhi. Kama katika hadithi ya nani? Ya Ummu Atiya aliyopokea al-Imam Abi Daud akisema, kunna la na'uddu as-sufra wal-kudra ba'da at-tuhri shay'an, tulikuwa hatuhisabu ule umanjano ambao unaotutoka na ile rangi ya majivu baada ya kujitahirisha ya kwamba ni chochote. Kwa hivyo yani umanjano huu utakapoingia katika haidh au katika siku za haidh itakuwa ni haidh. Rangi ile ya kahawa atakapoiona mwanamke akaona ya kwamba siku za haidhi zake alama ndio hizo, ikianza kutoka intoka rangi ya umanjano au intoka rangi ya nini, ya kudra, yani kama ya kahawa kahawa, hiyo itakuwa moja kwa moja yaingia katika hukumu gani? Hukumu ya haidh. Maneno haya niliyoyazungumza yanayofungamana na launuhu, rangi ya haidh, ni maneno ambayo ameyataja Sheikh Hussein al-Awaisha katika Mawsu'atu al-Fiqhiyya al-Muyassara. Haya ni masala ambayo ni muhimu, na nikasema ya kwamba Ibn Qudama ametaja ahadithi peke yake na tano, lakini sisi twaishi katika mambo haya, na wakati mwingine hutokea dharura ikawa lazima ya kwamba twende polepole, lakini tutoke na faida, tufaidike, yani kuhusu masala kama haya, tusaidie mabinti zetu, tusaidie wake zetu, Tusaidie akhawati zetu yanapotokea mambo haya. Darsa ya kwanza hii ya leo katika babu lhaidh tumetaja taarifu lhaidh lughatan wa shar'a na taarifu nifas. Tumetaja kwamba maana ya haidh kilugha na kisheria, tukazungumza wakati wa kuanza haidh na kumalizika kwake na khilafu za wanazuoni. Tukazungumza muda wa haidh, haidh una muda maalum wa kuanza au kumalizika, pamoja masala ya muda wa tahara ya mwanamke baina ya hedhi mbili na alama za kutahirika mwanamke, na vile vile kubadilika muda wa haidh na kubadilika wakati wa haidh. Haya ni masala ambayo muhimu insha Allah. Yatakayobakia, ikhwa al-aizza, tustahimilini, kesho tutakuja kuendeleza ili manake watu wapate yani.